Nilisikitika wakati ninasoma kwa magazeti, sababu pesa hizi tunatarajia zifanye miradi ambayo itafaidi mwananchi wa chini. Ya? Lakini ninaposoma kwa magazeti, mwaka wa kwanza serikali hii mradi wao wa kwanza ni kujenga nyumba ya gavana. Wamenunua shamba ekari 2, hekta 2 kwa shilingi milioni 23. Wameleta ule mtu anaitwa designer architect kuchora hiyo nyumba, amelipwa shilingi milioni 24 kuchora ile nyumba ambayo anataka kujengewa gavana. Wametenga shilingi ingine milioni 80 kuanza ujenzi wa nyumba hiyo. Sikatai tunaweza jengea gavana nyumba, but is that our priority? Tunajenga nyumba ya gavana na watoto wako nyumbani hawana basari. Tunajenga nyumba ya gavana na mahospitali zetu hazina dawa. Tunajenga nyumba ya gavana na barabara zetu mbaya. Tunajenga nyumba ya gavana kutumia milioni hizo mingi na watu wetu hawana maji ya tap. Watu bado wanaenda mtoni kutafuta maji. Is that the leadership we want? Kutoka Mbale ama Turkana ama Narok, gavana anachaguliwa kutoka wapi? So ukichaguliwa kutoka na waendangi transfer, gavana unaendanga transfer. So ukichaguliwa wewe gavana hapa, kwako ni hapa Tiriki ama Maragoli ama Bunyore. Mbona unataka ujengewe nyumba? Si utoke kwa nyumba yako asubuhi ukienda Mbale kwa ofisi, jioni urudi kwa nyumba yako. Mbona unataka ujengewe nyumba pale Mbale?
Kile nataka tu kabla hujatoka katika senator, kwa sababu kazi yako ya kuangalia sisi ukiwa senator katika bunge lenyu ni kuangalia mambo ya county government. Kama kuna watu wetu wanakosa katika county government, wewe unaruhusa, kama wanaiba, mchukue hao watu mpeleke ndani ya jela. You clean the house before you come in. Kuna kitu inaitwa treasury release. Hizo pesa hazikuji miezi 3. Sasa hata ukikuja na zikose kuja, unajua hata miradi zako hutaweza kufanya. Hizo pesa umake sure umeweka mikakati vizuri, pesa ziwe zinakuja wakati inafaa. Sababu kuna mambo mingi sana inasumbua makaunti. Kakamega nimesikia pending bills, nimesikia pending bills, pending bills. Sasa contractor kama alipi pesa zake on time, atafanya kazi kweli? Saa hii kunataka kufanya barabara kidogo, lakini hakuna watu wanataka kufanya kazi hiyo kwa sababu wanajua itakuwa pending bill.
The biggest responsibility we've given to you as our MCAs is to oversight. Don't get to bed with the governor. Support him kwa maendeleo yake. Pitisha budget yake. Work with him. But do not compromise your oversight responsibility. You must make sure that you provide proper checks and balances. Ili wananchi wa Vihiga they should get value for their money.